بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika hisa hii ya kusoma risala hii fil wudhu'i wal ghusli was sala li Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ambapo bado tupo katika as-sala. Tuliona jana kuanzia katika ar-ruku', tusoma ar-ruku', tusoma as-sujud, ar-raf'u min ar-ruku' na yale yanayosomwa ya miongoni mwa adhkari mimma warada ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na tukafika katika thumma yajlisa ba'da intihai ar-rak'ati thaniya qailan Allahu akbar wa yajlisa kama jalasa baina sajdataini sawa, kwamba baada ya kumaliza rakaa ya kwanza na rakaa ya pili atakaa sawa sawa na alivyokaa katika rakaa ya kwanza au baina sajdataini. Sahihi baada ar-rak'ati thaniya, baada intihai ar-rak'ati thaniya, atakaa na kusema Allahu akbar, na atakaa kama alivyokaa baina sajdataini, kama alivyokaa baina ya sijida mbili. Alikaaje baina ya sijida mbili? Shekhe ametueleza kwamba atakalia nyayo yake ya kushoto, lakini atasimamisha nyayo ya mguu wa kulia, alafu atakamata vidole viwili, alkhinsar walbinsar, mkono wake atakamata vidole viwili, alafu ataashiria kidole cha asababa, kidole cha shahada. Ni vidole kinaitwa, kina majina mawili, sasa asababa au asabaha, nasema hivi cha kumsabihi Allah, na vile vile kinaitwa kama ni kidole cha tusi. Kusema asababa maana yake ni kidole cha tusi, kwa maana si jambo zuri na si katika murua wa tamaduni, yani ukamwonyesha mtu kidole namna hii, yani inakuwa inaleta hisia zisizokuwa nzuri. Haifai kwa mtu unayemheshimu kumuonyesha kidole hivi, sawa? Yani maana yake kinaweza kikatumika hiki hiki kama kwa tusi mtu kumsema vibaya, au sivyo? Lakini ishara tu ala tauhidi kadhalika inatumika ukigeuza upande wa pili kuonyesha hivi, hinama tuhallilu Allah la ilaha illa Allah au ashhadu an la ilaha illa Allah, tushiru hakadha, ni dalilu ala tauhid, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Napoleta kalima tauhid na ashiria hiki.
Kwa hiyo kina matumizi tofauti tofauti. Kwa hiyo na ataashiria kidole chake cha shahada, alafu ataunganisha kati ya kidole cha al-ibham na al-wusta, ataunganisha pamoja hivi. Kwa hiyo hapa ataandika namba 53. Hii ni namba 53 hii. Kwa maana hii ni hamsa, ni tano hii, alafu hii ni tatu hii. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hii ni namba 53. Kwa hiyo mkono wake ataweka hivi, alafu ataweka sehemu ile ambayo inaelekea kwenye goti lake, hialan, sehemu ambayo inakaribia goti lake ataweka hapa katika paja lake, sehemu ambayo inakaribia goti lake. Na lakini pia mkono wake wa shoto ataunyoosha kadhalika, na atauweka katika paja la mguu wa kushoto, upande wa kushoto, na karibu au sehemu inayokaribia goti lake vile vile. Kwa hiyo mkao huu Sheikh alituambia kwamba utakaa baina sijidataini, sawa, msimamo alioshika Sheikh, utakaa mkao huu baina sijidataini, lakini kadhalika baada arrak'ati thaniya, baada intihai arrak'ati thaniya, baada ya kumaliza rakaa ya pili, kadhalika utakaa mkao huu. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Utakaa mkao huu. Na akatuambia wayaqra at-tashahhudi fi hadhihi aljulusi, na ndipo atasoma tashahudi katika kikao hiki. Fi hadhihi julusi, katika kikao hiki atakaa atashahudi. Imeitwa atashahudi kwa sababu ndani yake kuna kalimatu shahada, lakini kadhalika huitwa tahiyatu. Tunasema mkao, tunasema tahiyatu. Kuna atashahud, alafu kuna julusu litashahudi. Kuna tashahudi yenyewe, alafu kuna mkao wa tashahudi, kama tunavyosema atahiyatu yenyewe, alafu kuna mkao wa tahiyatu, tunasema hivyo. Huyo atakapokaa atasoma tashahudi katika mkao huu akiwa katika hali hiyo. Na hii ni kauli ambayo iliyochukuliwa inda sunna, kukaa hivyo baada ya tu ya kumaliza rakaa mbili na kuashiria kabisa kidole. Wapo walioshika msimamo kwamba kuashiria as-sababa au as-sabaha hina kalimati shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ndio wanaashiria hivyo. Wapo wanasema, na ndipo alipochukua hata Imam Shafi'i akasema at-tahriq inda ad-du'a, kwa sababu jambo la kuhariki kutikisa kidole ni jambo ambalo ahlul ilmi wengi wamelichukua haku, yani ni jambo ambalo hata Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ameleta ufafanuzi mpana kiasi katika Tamamul Minna, ameelezea masala haya. Lakini kama tunavyosema, wanapenda sana kuzungumza jambo hili kwamba yapo masala ambayo watu wataminyana nayo ndani yake, lakini masala mengi sana ya kifiqhi kwa sababu mukhtalafun fihi, hayana haja watu kuoneshana vidole na wakatukanana. Shida nini? Huyu anafungia hapa, mwingine anafungia hapa, hapa kuna mavi hapa. Ni vitu ambavyo vya kijinga ambavyo havina maslahi yoyote katika Uislamu. Au watu wakaminyana juu ya tahariki sababu, kushusha kidole, watu wakaminyana hapa, minyana katika hali ambayo dalili ahlul ilmu wako mbele hapo, tena kibarul ulama wako mbele hapo, utapinga kwa lipi mfano?
Kwa sababu wewe ukipinga, wapo ahlul ilm ambao wakubwa sisi tunawaheshimu katika sunna wameshika msimamo. Mathalan arrujuu ila alqabd alyad alyumna ala alyad alyusra baada الركوع، بعد الرفع من الركوع، baada kunyanyuka kwenye rukuu. Mtu akarukuu, si alikuwa hapa, kisha akarukuu, afu samia Allahu liman hamida, akarudia. Utaminyana kwa lipi? Na hali yako wapo ahlul ilm wakubwa ambao wameshika msimamo na wakaleta ufafanuzi wao, na ni mambo ambayo yana dalili wala hayana mminyano ndani yake. Kwa hiyo watu wasiminyane katika haya na wala wasitukanane. Ni mambo yetu ya kulazimiana na darasa, utakuta namna gani yalivyofafanuliwa. Alafu hii shida kubwa inatokana na watu kusoma vitabu vimoja vimoja, tatizo linapatikana. Yani tawassa katika kusoma kutubu sala, yani maana vitabu vinavyoelezea masala ya sala kwa ahlul ilm mbalimbali, wanawazuoni wa kifiqhi, wanawazuoni wetu asria wa zama hizi tulizokuwa nazo na kadhalika waliopita, wamezungumza na hawakutukanana na kushambuliana katika masala kama haya. Kwenye akida huko watu ndio wanatoana huko kwenye mstari, sawa. Kwenye akida huko itikadi ni moja tu, itikadi ni moja, lile ambalo linastakiri na dalili hufuatwa katika upande wa masala ya kifiqh. Kwa hiyo watu wasitukanane katika masala kama haya, wasitukanane na kutoana katika sunna. Huyu anaweka anafungia tumboni huyu, huyu sio mtu wa sunna huyu. Kwa lipi sasa? Isiwe hivyo. Isiwe hivyo. Haya, tashahudi zimepokelewa katika riwaya tofauti tofauti. Yaani hizi kalima tashahud atahiyatu zimepokelewa katika riwaya tofauti tofauti. Hapa kuna riwaya mimma akhrajahu al-Bukhari wa Muslim an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Riwaya hii ndio ambayo Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ameiweka. Lakini lipo riwaya tofauti tofauti. Kwa hiyo kila utakokutana nayo iliyo sahihi basi tuifanyia kazi. Anasema at-tahiyatu lillahi was-salawatu wat-tayyibatu. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. At-tashahhud inaishia hapo. Kwa hiyo utakaposoma hii at-tashahhud, kama ni swala ambayo ina rakaa tatu au nne, basi utanyanyuka na kuendelea. Lakini kama ni rakaa ya mwisho, utamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nasema hapo hiyo salatu ala nabii. Kila tashahudi ambayo mwisho wake ni salamu utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni nguzo katika swala. Kama haukumswalia Mtume huna swala. Na ndio hiyo hapo as-salatu ala nabii ni nguzo katika swala, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sijui wako wapi wale ambao wanaosema hawa masuni hawamswalii Mtume, hawampendi Mtume, hawamswalii. Sasa sijui Mtume gani, sijui wanayemkusudia, kwa sababu Mtume tunayemswalia sisi Ni huyu hapa aliyetufundisha ibada ya swala na akatuambia kwamba mtu kama hajaniswalia mimi manake hana swala. Ndio mtume huyu hapa tunayemswalia sisi. Sasa labda kama kuna mwingine. Na sisi tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inda adhkari sabahi wal masai fihi salatu ala nabi. Katika adhkari za asubuhi na jioni kuna salatu ala nabi. Alaysa kadhalik? Kuna kumswalia mtume inda kulli sala fi tashahudi, katika kila swala, katika tashahudi al-akhir kuna salatu ala nabii, na usipomswalia mtume swala yako haijakamilika. Haya, ukishamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hapo utaleta al-isti'adha min arba, kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo manne. Sheikh amesema kusema a'udhu billahi min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Utayasema maneno haya, na tulikuta katika vitabu vingine tulivyovisoma vya talkhis huko nyuma, Allahumma inni a'udhu bika, inaanza hivi: Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Na kadhalika hapa a'udhu billahi min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Kusoma hii ni muhimu. Kusoma hii ni muhimu kwa sababu unajilinda kutokamana na hayo mambo manne aliyoyaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam tulinde nayo. Nikitafsiri haraka haraka, attahiyatu lillah, maamkizi kwa ajili ya Allah, wassalawatu wattayibat, na sala ay alibada at-tayyibat. Assalamu alayka ayuha nabiyu, amani iwe juu yako ewe mtume, wa rahmatullahi wa barakatuhu, na rehma za Allah na baraka zake. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, pia amani iwe juu yetu, juu ya waja waliowema. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ninakiri na kubaini ya kwamba hakuna muabudiwa wa kweli isipokuwa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ninakubali ya kwamba hakuna muabudiwa wa kweli isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, mtume wake. Na pia as-salatu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammadin, ewe Mola wa haki shusha rehema kwa mtume Muhammadi, wa ala ali Muhammadi, na juu ya ali Muhammadi, ali zake. Kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomswalia au kama ulivyomshushia rehema, ulivyoshusha rehema juu ya nabii Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na juu ya ali Ibrahim, watu wake Ibrahim. Innaka Hamidum Majid, hakika yako wewe ni Hamid, mwenye kuhimidiwa, Majid, tena mwenye utukufu, mwenye kutukuzwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabariki ala Muhammadin, na shusha baraka juu ya mtume Muhammad, wa ala ali Muhammadin, na juu ya ali zake Muhammadi, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyoshusha baraka kwa Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na juu ya ali Ibrahim, innaka Hamidum Majid, kayako wewe ni mwenye kuhimidiwa, mwenye kusifiwa, tena Majid, mwenye utukufu, mwenye kutukuzwa, kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kusema ya kwamba inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndio as-salatu ala nabii, ndio hiyo. Na wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam walimuuliza kaifa nusalli alayka ya Rasulullah, ndio akawafundisha hiyo, tukuswalie vipi ya Rasulullah, ndio akawafundisha hivyo.
Niswalieni kwa kusema maneno haya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, mpaka mwisho wake, fi sighati al-ibrahimiyya fi salah. Lakini pia thumma yaqula, kama alivyosema Sheikh, kisha atasema a'udhu billahi min adhabi jahannam, ninajilinda kwa Allah, ninataka hifadhi kwa Allah kutokana na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabri, na pia nataka hifadhi kwako Allah kutokana na adhabu ya kaburi. Wa min fitnati almahya wal mamati, na kutokamana na fitna za uhai na umauti. Wa min fitnati almasihi ad-dajjal, na kadhalika nataka hifadhi kwako kutokana na fitna za masihi dajjal. Walinda kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma yad'u rabbahu bima ahabba min khairi dunya wal akhirah, kisha atajilinda, ataomba. Thumma yad'u rabbahu, kisha huyu mswaliji atamuomba Mola wake bima ahabba, kwa chochote ambacho anakipenda, min khairi dunya wal akhirah, kutokamana na khairi mbili za dunia na akhira. Utamuona unamuomba Allah tabaraka wa taala jambo la khairi lolote, na ma ikhtilafu alladhi warada fihi, kwamba ad-du'a al-ma'thur wa khair, kwa sababu imekuja kwamba wapo waliosema kwamba ni dua zile maathuri zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akizisoma dua gani? Basi tutazisoma hizo. Lakini ipo vile vile thumma liyad'u ma shaa, imefungua sa mlango mtu aombe anachokitaka katika swala. Kwa hiyo ni katika sehemu ambazo ni akrabu mtu kumuomba Allah tabaraka wa taala inda tashahud, lakini kadhalika inda as-sujud, fakamin mustajaba lahu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sehemu ambapo Allah tabaraka wa taala huwa karibu zaidi na mja wakati akiwa kharra sajida, wakati ameporomoka pale amesujudu, muomba Allah tabaraka wa taala pale. Na namna gani ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Alimsikia Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, huyu Allah mrehemu, akiwa ametoa fatwa na kuzungumza juu ya kuomba dua kwa lugha yoyote, akasema hivyo. Zipo kauli zilizozungumza kwamba vigezo vizingatiwe kwamba hakuna lugha nyingine inayokubalika, la yasluhu illa bilughati al-arabiyya. Lakini Sheikh nimemsikia akizungumza hivyo kwamba mtu anaweza, kama mfano mtu hawezi kuongea Kiarabu, kuomba kwa Kiarabu atafanyaje? Akasema anaweza kumweleza mtu Allah tabaraka wa taala kwa lugha yake anayoisikia yeye, anayojua yeye mwenyewe, kwa sababu Allah tabaraka wa taala anafahamu lugha zote. Kauli hii ipo na katika fatwa Imam Ibn Uthaymeen amezungumza, wallahu a'la wa a'lam. Nafikiri tumefahamiana vizuri hapo. Sisi tunanukuu, nahnu abna'u dalil, kama Sheikh amesimama kwenye dalili juu ya hilo, nasi tunafuata, sababu ndio watangu wetu waliotangulia, ndio salafuna, wema wetu waliotangulia, au sio? Naam. Baada ya kuomba dua yeyote ambayo anayoitaka, anayoipenda, min khairi dunya wal akhirah, thumma yusallimu an yaminihi qaila, kisha atatoa salamu upande wa kulia hali ya kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, atasema hivyo. Wa an yasarihi kadhalika, na kushotoni vivyo hivyo, sema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Toa salamu ile ambayo yenye ufasaha. Nimsikia Shekhe Suleiman bin Salim Illahi alikuwa anazungumza hivyo kukosoa wale wanaoimba wakati wa kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, sema la, Sema mina sunna an taqula assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah bifasiha lughati al-arabiyya. Nasema hivyo shekhe, sawa. Lakini hii kuwa na ladha sana kwa watu kupenda kuimbia imbia baadhi ya vitu, sio? Lakini vingine tunaweza tukaruka mipaka tukaingia siko. Tumeelewana vizuri? Nasema kwamba mtu anaweza akafanya jambo akijisikia raha hivi kama ndio anapatia zaidi, kumbe anaharibu, anaweza kuharibu. Na haya yote tunayosoma ambayo ahlul ilmu wanatusomesha, yani tuishie pale pale, yani pale wanamoishia ahlul ilmu kutufunza, kwa sababu wao wamenukuu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kaifia ya sala inda ashabi nabii min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu wao talaqau min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wao wamepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aslul ibada at-tawqifiyya, asili ya ibada ni kunyamaza, kutofanya. Sababu wasema aslu al-ibada ni haramu, asili ya ibada yoyote ni haramu kufanya. Elewana vizuri? Asili ya ibada yoyote ni haramu kufanya, isipokuwa ije dalili juu ya idhini ya hilo. Kama asingesema Allah tabaraka wa taala wa aqimus sala, au sivyo, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafaa wa yuqimus sala. Lakini kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza bunia alislamu anil khamsi shahada thumma as-sala. Basi ingekuwa kuswali huko haifai, ni haramu, kama zisingekuja hoja hizi min alqur'ani wa min as-sunna kutupa idhini kwamba tuswali, ingekuwa ni haramu. Kwa hiyo ishia pale pale. Hata katika rukuu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba kunyoosha mgongo wako na kichwa chako kikaa sawa hivi. Lakini mwingine wallahi anaweza akainama mpaka hii kidevu hiki kinataka kuguse tumbo. Sasa unajipa taabu, unajitaabisha tu bure. Yaani unaweza kusema kwamba huyu sasa anataka kuingia nyongani huku sasa. Isiwe hivyo jamani. Tusimame pale pale alipoishia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekeza, tuishie pale pale, usizidishe. Haya. Anasema wa idha kana salatu thulathiyya au ruba'iyya, ikiwa swala ni ya rakaa tatu au ya rakaa nne, waqafa inda muntaha at-tashahudi al-awwal, atasimama sasa baada ya kumaliza ile tashahudi ya kwanza ile, atanyanyuka. Tashahudi ya kwanza ni ile ambayo inaishia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hapo ukishafika hapo, kama ni swala ya rakaa tatu au rakaa nne, unafanya nini? Unanyanyuka, unaendelea na swala na rakaa zilizobaki. Thumma yanhadha qa'iman qa'ila, kisha atanyanyuka hali ya kusema, hali ya kusimama na hali ya huku akisema Allahu akbar. Huku ananyanyuka, huku anasema Allahu akbar, atafanya hivyo. Wayarfa yadayhi ila hadhi mankibaihi hina idhin, na anyanyua mikono yake mpaka usawa mabega yake wakati huo, kama tulivyoona ile raka ya kwanza takbiratul ihrami, atafanya hivyo hivyo, atanyanyuka Allahu akbar, atafunga mikono yake kama kawaida. Haya, thumma yusalli ma baqiya min salatihi, kisha ataswali kilichobaki katika swala yake, ala sifati rak'ati thaniya, juu ya sifa ya rakaa ya pili, kama alivyoswali kwa rakaa ya pili, illa annahu yaqtasiru ala qira'ati al-Fatiha, isipokuwa haika yake yeye atafupilizika na kusoma sura al-Fatiha peke yake. Umeelewana vizuri? Rakaa ya tatu na ya nne akisimama atasoma Fatiha peke yake, hatasoma matayasara min al-Qur'ani kama tulivyoona rakaa ya kwanza na ya pili. Hapa atasoma sura al-Fatiha peke yake.
Thumma yajlisu hapo haya, annahu yaktasiru ala qira'ati al-Fatiha, atafupilizia katika kusoma sura al-Fatiha. Thumma yajlisa mutawarriqa, baada ya kuwa amemaliza zile rakaa mbili zilizo, rakaa moja iliyobaki kama ni magharibi au rakaa nne zilizo, rakaa mbili zilizobaki, kwa maana ametimiza rakaa nne katika swala nyingine kama dhuhuri, al-asri na isha, sawa. Akishamaliza hapo sasa, thumma yajlisa mutawarrika, kisha atakaa mkao wa tawarruku, mkao wa tawarruku. Fayansiba, mkao wa tawarruku ni upi? Anasema fayansiba qadamahu al-yumna, atasimamisha nyayo yake ya mguu wa kulia, atasimamisha. Jana tuliona hapo mfano wake. Wayukhrija qadamahu al-yusra, na atatoa nyayo yake ya kushoto, min tahti saqihi al-yumna, chini ya ugoko wa mguu wa kulia, chini ya ugoko wa mguu wa kulia. Si Kiswahili hivi vinafahamika Wa bil mithali awalan, Sheikh njoo kwanza pale kama wa bil mithali, ka tawarruk. Haya, umeona mguu wa kulia ameusimamisha, alafu mguu wa kushoto sawa, anauchomoza unatokea unapita chini ya ugoko. Hii ni saqi, nasema huu ndio ugoko. Ndio aliyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, libasu rajuli nisfu saqi, sio nusu ugoko, kwa maana ni hii hapa. Kwa hiyo mguu wako wa kushoto unapita hapa, sawa, pita kama alivyokaa hapo Shekhe, mfano wake ni huu hapo. Nafikiri tumeona hapo Hiyo ndio huo mkao unaitwa tawarruk. Sasa huo una aina kama tatu. Ameweka kwanza hapo. Shekhe ametuambia hiyo hapo. Sawa Hiyo aina ya kwanza. Hiyo aliuliza swali jana yuko wapi? Khalafa anna, sio? Haya kwanza. Kwa hiyo kuna huo mkao wa kwanza, hiyo tawarruk, au akaufyatua hiyo nyayo yake akaipeleka upande wa kulia, au huo hapo. Tumeona vizuri hapo Aha, hiyo tawarruk vile vile aina ya tatu. Au akaufyatua kwa nyuma, nyayo ikatazama nyuma, hiyo hapo hiyo. Umeona Au akaupenyesha huu mguu wa kushoto ukapita juu ya saki yake. Mnaiona hiyo hapo hiyo? Aha, hiyo ni tawarruku. Ziko aina nne si au sivyo? Kwa hiyo mkao wowote katika huo ambao yasluhu anka fajlis, ambao unakuwa wepesi kwako basi kaa. Umeelewana vizuri Lakini umependekeza zaidi ni huo wa kwanza, huo wa nasbul yumna, kusimamisha mguu wa kushoto wa kulia. Umeelewana vizuri? Barakallahu fikum. Naam, tumalizie kidogo. Haya, shukrani, barakallahu fikum. Haya, kile nasema thumma yajlisu tawarruka, kisha takaa mkao wa tawarruk, fayansiba qadamahu al-yumna, na atasimamisha nyayo yake ya mguu wa kushoto, wa yukhrija qadamahu al-yusra, na atatoa nyayo yake ya mguu wa kushoto, min tahti baqihi, min tahti saqihi al-yumna, chini ya saqi yake ya mguu wa kulia. Wa yumakkina mak'adatahu min al-ardhi, na atamakinisha kalio lake katika ardhi, kalio kule upande wa kushoto atamakinisha katika ardhi. Njoo tena shekhe bwana, tukusumbue, afwan. Baada ya kukaa mkao huo tawarruk, simiona hapo, ili kalio la upande wa kushoto atalimakinisha moja kwa moja, kama maana atakaa chini moja kwa moja kwenye kalio lake la kushoto, atalimakinisha katika ardhi. Wayadha yadaihi ala fakhidhaihi, na ataweka mikono yake miwili juu ya mapaja yake. Hapa ni mithali kama hivyo mfano wake. Ala sifatin Wad'ihima fi tashahhud al-awwal, juu ya sifa ya tulivyoonyesha katika tashahudi ya kwanza, kama sifa ya tulivyoweka katika tashahudi ya kwanza, ala sifati wad'ihima, kama sifa ya mweko wetu tulioweka mikono yetu fi tashahudi al-awwal, katika tashahudi ya kwanza sifa yake ilikuwa ndio hiyo, kukamata vidole viwili kisha asababa na kidole gumba na kidole cha katikati kina ashiria hivi. Sheikh akasema thumma yuharriku inda dua, au sivyo? Kisha na kufanya tahariki wakati wa kuomba dua. Kufanya hivyo ni sunna nafani ashaddu min ash-shaytani, ashaddu lishaitani min al-hadidi. Tumekuja hivyo, inamuudhi sheitani hii kuliko mchome na kitu chuma au sivyo ncha kali, sema hivyo. Kwa hiyo sasa wanaokereka na hilo hatari, sije kaona wao ni mashaitani pia. Usikereke juu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifanya fanya atanawu, ukifanya fanya, ukiona ananyosha sunna zote sunna, kwa sababu imethibiti kwa Mtume. Kwa hiyo kilahuma sunna, at-tahrik wa al-ishara, na kuashiria kidole ni katika sunna, ni dalilu ala tauhidi, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqra fi hadha aljulusi atashahuda kullahu, na kikao hiki sasa atasoma tashahudi yote. Tashahudi yote namna gani? Attahiyatu lillahi wassalawatu wattayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم. شيخ amesema أعوذ بالله من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. Thumma liyad'u ma sha ma yuhibbu, kisha asome anachokitaka, aombe anachokipenda. Baada ya hapo sasa tawassa, muombe Allah tabaraka wa taala yale mazito yako yale muelekeze Allah subhanahu wa ta'ala, atakuepushia. Lakini usichelewe ukaacha mpaka imamu ametoa salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, we umo tu. Hapana bwana, sio hivyo bwana, sio hivyo. Imamu mpaka anageuka, anawageukia maamuma, sio mtu yupo tu kwenye isiwe hivyo. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, sio amewekwa imamu ili afuatwe. Idha kabbara fakabiru, sawa. Imamu akisema Allahu akbar, na wewe sema Allahu akbar. Wa idha raka'a farka, na imamu akisema Allahu akbar akirukuu, basi na wewe rukuu. Fa idha rafa'a min ar-ruku' hivyo na kadhalika. Idha sallama fasallimu, imamu akitoa salamu vile vile, salamu alaykum, usisubiri tena umekaa unaendelea tu unaendelea tu, hapana, mpaka imamu anamaliza anageuka na wewe umo tu kwenye dua. Hapana, sio hivyo. Wafa'u litaqib baada al-imam. Haya, tunasimama hapo katika thumma yusallimu an yaminihi qailan assalamu alaykum wa rahmatullah, kisha atatoa salamu upande wa kulia kwa kusema assalamu alaykum wa rahmatullah, na kisha upande wa shoto kadhalika anasema wa min yasarihi kadhalika, na upande wa kulia vivyo hivyo atatoa salamu. Hapo ndio mwisho wa swala. Tunasema mwisho wa swala, as-sala huwa mutlaqul ibada, huwa al-ibada dhatu aqwalin wa af'alin. Swala hiyo ni ibada maalum, ibada ambayo ina kauli na matendo. Fihi arkan wa shurut wa sunanuha.
Wa mubtilatuha wa hadha as-salah, hadhihi as-salah, hiyo ndiyo sala. Kwa hiyo maftatahatun bitakbiri ni ile ambayo inafunguliwa kwa takbir, Allahu akbar. Wa makhtatamatun bitaslim, na inayohitimishwa kwa kutoa salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ndio mwisho wa swala. Barakallahu fikum. Tutakuja kusoma ashiyau makruhatun fi salah idha ahyana Allah, kuja kuangalia mambo mengine ambayo yanahusu swala, kama ni mambo ambayo iliyokuwa karaha ndani ya swala na kadhalika. Tutakuja kuona mambo yenye kuharibu swala, alafu tutaingilia mambo mengine. Barakallahu fikum, wallahu a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.